Mwisho wa reli, mwisho wa magonjwa. Mimi ni mtaalamu wa dawa. Dawa, mimi situmii miti shamba, natumia miti pori. Mganga Kiuno, Mganga Kiuno ndo jina langu mimi. Ayo. Naona kilingeni kwangu kuna wageni. Kuna shida gani wewe mzee?
Mganga, mimi mwanangu kazidiwa ghafla na sijui shida nini.
Hujui shida? Sasa mizimu inaniambia inatakiwa uongee nayo kupitia simu yao. Hii ni simu ya dunia, inatakiwa uongee nao kutumia hii simu. Anza kuongea nao, usiangalie sana wewe mzee.
Halo?
Wewe mzee, kwani inaonekana usugui meno? Mbona yote wewe mzee, wewe ni mchafu. Wewe sio wa kuoga maji wewe.
Wakulu.
Ongea nao taratibu, mdomo kama bakuli la supu.
Wakulu, mimi mtoto wangu kazidiwa ghafla na sijui shida nini.
Ongea vizuri, usiwakazie, unakuwa mweusi kasufuria la jela.
Mnisaidie, mnisaidie.
Ongea vizuri wewe, unaongeaje hivyo? Ongea haraka haraka, mimi nina kazi nyingi za kufanya. Ongea haraka haraka.
Haya, wakulu, mimi jamani na tatizo, mtoto wangu kazidiwa ghafla na issue nimefanyia kinyume, yaani wale wazee wa kinyume nyume wameniwangia. Naomba msaada wenu.
Usiwe na shida, shida yako nimeijua. Mimi mganga nitakusaidia wewe, usikonde. Umekuja kwa mganga viuno, viuno viwili tu matatizo, sema kuisha.
Kuisha.
Ingia kwenye vipimo, tulia wewe, tulia, utaona maufundi yangu kwenye uganga. Hata hii suruali usione hivi, kuna mizimu 9 imeshona hii suruali, usiichukulie hivi, ya bei, hii ya bei wewe, usiichukulie kawaida. Diamond mwenyewe anaitamani, we mzee unavaa koti limepauka hivi. Asa tulia, niingie kwenye vipimo, tusizunguke sana mambo yenyewe ya kawaida haya. Mimi si mtaalamu na niamini, sema tawile.
Tawile.
Sema tawile.
Tawile.
Kaza sauti mtoto wa kiume.
Tawile.
Kwani ngoja nikuulize swali.
Ndiyo mganga.
Unauma wewe mtoto wa kike, mtoto wako sijui nani?
Mtoto wa kike.
Hata wewe li baba lizima, mambo ya mama wewe yanakuhusu nini? Mnenda kakae nje huko, kaa nje pale kwa wazee. Wewe mzee somo elevu, usiingie kwa mganga bila kufuata masharti. Haya mambo ya mama. Tulia. Sasa mama, naingia kwenye vipimo. Kumbe navoto vipimo takiwa huo mzee. Ndevu kakatani, ingia sasa ndani. Hapa ndipo sasa unahitajika. Kaa chini. Umekosea sana wewe mzee. Mizimu lazima ikulambe lolo. Tulia. Mimi ni mtaalamu, mtaalamu wa muda mrefu, so nimeanza saa hizi. Sema tawile.
Tawile.
Sema amina. Sio amina, hapa sio kanisani wewe.
Amina.
Unapachukuliaje kilingeni? Unapachukuliaje kilingeni? Haya, sasa naingia kwenye uaguzi wangu, naingia kwenye mizimu, naingia kwenye televisheni ya taifa. Dunia nzima wananifahamu mimi. Sasa majibu yako yamefika. Kuna mzee mmoja anakaa pale nyumbani kwenu kwa chini kidogo. Mzee fulani ni mbibu lakini kapiga pala kama kalio.
Yeye.
Ndo yule yule anayeloga familia yako.
Ndiyo mganga, na mimi nilijua tu.
Ndio, nahisi unaniamini. Sema tawile.
Tawile.
Usirudie kusema amina. Ole, sema amina.
Tawile mganga.
Nimekwambia sema amina.
Amina.
Ah, sawa. Usiwe kama boga. We mwalimu gani alikufundisha chekechea kwanza? Ah, tusiende huko, tuingie kwenye uganga. Wewe mzee, inaonekana mizimu inaniambia wewe sio mfanyakazi. Kwa yule mbibi mwenye kipala unaenda kuombaomba chumvi. Wewe sio mpambanaji.
Tafuta hela walembo hapo. Wewe tafuta hela.
Tawile.
Sasa mimi nataka nitoe dawa, nisizunguke sana, nataka nitoe dawa. Dawa yangu inatoka mbali sana, sema tawile.
Tawile.
Dawa zangu mwana tumia mara 7, mara 8, mara 10, mara 20. Sema kama alivyosema.
Mara 7, mara 7, mara 8, mara 10.
Wewe inaonekana mzee sio mwelevu. Mizimu inataka itoe dawa sasa. Na dawa yangu mimi inatokea kwenye bahari inayoaminika duniani, inaitwa bahari ya Luekei. Unaifahamu? Unaifahamu? Hiyo bahari ni noma, nimekuuliza unaifahamu na niambie mimi tawile.
Tawile. Na
Uona nichukulia mimi hapo.
hapana.
Sasa tulia nikupe dawa. Tulia nikupe dawa. Shika dawa. Unashikeje dawa kama unapokea kitumbua kwa mama Hanifa? Kushika dawa vizuri. Unawekeje mkono mmoja juu? Hii sio sakramenti wewe. Pokea dawa vizuri wewe mzee. Shika dawa vizuri. Tunza kama unavyotunza vitu vyako vya muhimu. Mganga amekupa dawa lakini lazima atoe masharti. Mimi ni mganga anayeaminika, lazima nikupe masharti wewe mzee mwenye ndevu kakatani.
Ndio mganga. Haya haya.
Hiyo dawa kuna masharti mengi sana. Hiyo dawa imetoka mbali. Nilikwambia inatoka mbali gani?
Luekei.
Sema bahari ya Luekei, usiseme Luekei.
Bahari ya Luekei.
Sawa sawa sawa, bahari ya Luekei nimekuelewa. Sasa hiyo dawa masharti yake, la kwanza, niletee gunia 6 za mkaa wa mabua kwa ajili ya kuota mizimu.
Sawa mganga.
Niletee samaki aliyefumaniwa.
Sawa mganga.
Niletee machozi ya samaki anaitwa ng'onda.
Sawa mganga.
Niletee machozi ya dagaa kambundi, ni mtamu sana huyo ukimpata machozi yake.
Sawa mganga.
Hayo ndo masharti kutoka kwa mganga. Unaweza ukaenda wewe mzee mwenye ndevu, wewe mzee mwenye ndevu kama katani zilizowekwa jikoni. Nenda huko ashura dala ndevu wewe.